Somo hili lina mambo makubwa matatu. Namba moja, tutajifunza habari ya uaminifu. Namba mbili, tutajifunza habari ya maombi. Namba tatu, tutajifunza namna ya kumtumikia Mungu katika mazingira yote. Sawa eh? Mambo makubwa matatu. Kisa cha Danieli mnakifahamu. Danieli alichukuliwa kwenda utumwani akiwa na miaka 18 mpaka 20, ndivyo wanavyosema wanatheolojia wengi. Kwa hiyo alichukuliwa hata kundi la watu 10,000 mwaka ule wa 605 akapelekwa Babeli. Sasa jaribu la kwanza la Danieli na wenzake waliokutana nalo ilikuwa jaribu juu ya tumbo, chakula. Katika sura ya kwanza Danieli, wanafika wanakuta mfalme ametoa agizo ya kwamba atafutiwe watu wenye hekima, na akaamuru ya kwamba hawa vijana 10 hawa walishwe mapochopocho ya ikulu ili wanawiri, afu apewe elimu ya Kikalidayo ili ya kwamba waweze kuwa washauri wazuri wa nani? Wa mfalme. Danieli jambo la kwanza akagundua hii meza ya mpagani Nebukadneza atakutana na nguruwe humo humo, panya humo humo. Akasema kanuni ya kumheshimu mfalme ni kusema maneno haya: mfalme uishi namna gani? Milele. Tupatie tu maji na mtama inatosha. Hakusema oh, sisi Wayahudi huwa hatulagi panya, hatulagi nguruwe, sisi hatutakula vitu vinajisi. Kwa hiyo mfalme angulaga vitu najisi? Angeuliza swali tu kama hilo. Lakini akajua hapa napaswa na nidhamu na heshima. Kwa hekima yake ikamuongoza kutumia lugha ambayo kwanza inamuondoa katika utata, pili inamweka kuwa salama kwa upande wa Mungu, na tatu kuwa salama kwa upande wa mfalme. Si alipona mpaka hapo? Lakini katika hao wote, hawa vijana wanne walichaguliwa miongoni mwa hao kwa siku 10. Walipendeza, walivutia sana. Ilikuwa jaribu la kwanza. Jaribu la pili linaingia wakati ambapo mfalme amepewa sifa. Mfalme Dario amesifiwa kwamba katika wafalme wote waliowahi kuitawala Babeli mpaka Umedi wa Wajemi haijawahi kutokea mfalme kama wewe. Mfalme akajiona kama mtu yani special sana. Unajua sifa ya anguko ni kusifiwa, si ndio? Ndio sifa ya kwanza. Unasifiwa, mabega yanapanda, alafu unajiona wewe ndiye kama wewe, hakuna mtu kama wewe, si ndio? Kwa hiyo akakubali. Na ndipo hatimaye tunajifunza Dario akafanyiwa njama ya kumtafuta Daniel kwa namna fulani. Baada ya kumpa madaraka makubwa sana, akawa mtu wa tatu baada ya mfalme Dario na baada ya Malkia, ndipo anakuwa nani? Daniel. Hawa watu ambao ni watawala wenzake, mawaziri, wakaingiwa na wivu kwamba huyu mtu akuja anawezaje kupewa madaraka hivi? Ni kama mtu atokee Kenya aje awe waziri mkuu wa Tanzania, mtafurahia wa Tanzania? Kana kwamba nyinyi wengine wote hamna akili, ndio ana akili sana, si ndio? Kwa hiyo njama zikaanza. Sasa jifunze kukaa katikati ya simba ukiwa na amani pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Hebu tuanze safari. Simba ni wanyama wa porini ambao wamebatizwa mfalme wa nini? Wa pori. Simba ni mojawapo ya viumbe ambao mpaka leo wanamheshimu Mungu, wanamtii Mungu, ni waaminifu. Sio kila kiumbe kimepewa sheria yake. Mnafahamu ile jambo? Kuna viumbe ambao wameambiwa ule mlo mmoja kwa siku 7 mara ngapi? Mara moja. Simba ni miongoni mwao. Anakula mara moja, anakaa kwa siku 7 hali tena. Mnaelewa mpaka hapo eh? Hii bahari mnaita Hindi hapo. Mungu aliamuru ya kwamba bahari usivuke mpaka, mwisho wako ni wapi? Ni hapa. Mpaka leo bahari imeshafunika Tanga. Inaheshimu maagizo ya Mungu, pamoja kwamba ni viumbe. Lakini binadamu aliyeumbwa na Mungu anaheshima kwa Mungu wake.
Amepewa maagizo hata ya kula tu imekuwa ni mgogoro. Binadamu anaambiwa kula milo mitatu kwa siku, anakulaga mingapi? 6 kidogo hiyo, 12. Yaani wanakula kama mchwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa nini? Kwanza hajijali, pili hana nidhamu kwa Mungu wake, tatu hana utii wa maagizo ya nani? Ya Mungu. Miti yote bustani mwaweza kula ila usile huu. Yaani ukimkataza ndo anafanya. Bora Mungu asingemkataza. Akaanza sasa kwani huu na nini huu? Anauchungulia. Si hata watoto wadogo ukiambia, we nisione mtu akipanda hapa. Haya mama. Ukitoka tu nje ninachungulia kuna nini kimeambiwa nisiguse hapa. Sasa sikiliza. Wakati wanadamu wamefikia mahali mwanamume anaoa mwanamume mwenzake, mwanamke anaoa mwanamke mwenzake. Uliwahi kumwona ng'ombe akimpanda ng'ombe mwenzake dume? Binadamu wamefika mahali wamebadili maumbile yao. Juzi juzi nikakuta mmoja ana mimba, mwanamume ana mimba. Na hii sio mara ya kwanza. Wale mliokuwepo mlikuwa mnapenda kusoma magazeti mwaka 82, gazeti la Mfanyakazi, nakumbuka lilitoka wakati huo. Mwanamume na ndevu kabisa amechorwa baba, tena ilikuwa kwenye picha mbele. Nakumbuka ile gazeti siku hiyo lilitoka la Mfanyakazi. Ana mimba baba mtu mzima na ndevu zake. Tulishangaa kipindi hicho ya mwaka 82, mna maajabu. Mtu kwa na nini? Na mimba mwanamume. Lakini sasa hivi ni kawaida. Wanaenda hospitali, wanafanyiwa sijui nini surgery fulani huko, wanawekewa vitu vya kike, anabeba mimba, anafurahi. Maana ameamua kuolewa. John anambusu Juma. Haya yote uitambue, dunia imefika mahali ambapo Waingereza wanasema beyond repair. Yaani imefika hakuna, yani katika mstari ambao kama ni ndege kwenye ule mstari umeandikwa limit. Kama imeshindwa kupaa hapo inafanya nini? Inaanguka. Viumbe vya asili imeeleza vinaheshimu mpaka leo. Lakini wanadamu hawa wamefika mahali wamevuka mipaka. Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi 13. Sikiliza makini sasa. Akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana. Mtu upendwaye namna gani? Sana. Yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya ngapi? Ya kwanza, ulipotia moyoni mwako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa mfalme wa Uajemi alinizuia wapi? Njiani. Na mnajua hiyo kwa nini? Danieli sura ya 9 amefunuliwa habari ya majuma mangapi? 70. Yamemchanganya. Yamemchanganya majuma 70. Sasa kanuni ya kuchanganyikiwa si kupambana kuchanganyikiwa kwako. Akaamua kumuuliza yeye mwenye utatuzi wa mambo mangapi? Yote. Daniel akafunga kwa majuma mangapi? Matatu. Maombi ni silaha ya nini? Ya ushindi. Mara kadhaa tunapitia changamoto ila tumegoma kufunga. Tunataka tusaidie kufungiwa. Na imefika mahali leo, dunia leo, makanisa mengi yanajaa watu kwa sababu ya kipengele kimoja tu, maombi ya kuombewa, maombezi. Leo Dar es Salaam pale uone. Yaani ninaweza nikaanzisha kibanda changu cha watu 10 tukaanza safari, alafu nikaenda kwa mganga wa kienyeji akanipa ushirikina, mitambiko, alafu nikatumia kwa jina la Yesu. Baada ya muda ninapasua kanisa, najenga kanisa kubwa, wanamiminika hapo wenyewe bila kuwaita. Wanapeana tu taarifa, nenda kwa fulani, una tatizo la tumbo, ulikuwa hujapata mtoto, anaombea. Na unajaza watu hivi kwamba ni kwa mafuta utapata wateja tu. Juzi nikamwona mchungaji mmoja kwenye simu wa Nigeria, si wa South Africa, Yuko kwenye pipa la maji, ameingia, amevaa kakabukta tu. Anajichovya na majasho yake kwacha. Alafu anachota maji anawapa waumini wanakunywa. Anambia huu ndio uponyaji. Wanakunywa. Yaani akili ya uenda wazimu imejaa binadamu. Maana wamemwacha Mungu hata wamekosa fahamu. Mwingine ameshikilia mic, amekaa juu ya vichwa vya watu. Maana ana mamlaka. Na watu wamekubali kukaliwa kwenye migongo, amepanda. Si mwingine si ni ya Dar es Salaam, si hapo South Africa, akachukua waumini wawili. Wamepiga magoti, wameinama hivi. Na mwingine hapa, yeye amechukua kwenye gari, amebebwa hivi, hataki kugusa ardhi. Anakuja akaa juu ya migongo ya watu na anahubiri. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Kwamba umwangushe mtakoma. Jaribu kuona. Ukimwacha Mungu, nakwambia hicho kichwa kitapelekwa porini. Danieli alipogundua kwamba sasa haya majuma 70 ni kwa ajili ya nini? Yeye akupambana na kichwa chake, akaamua kufunga na kuomba, akaambia Baba, ninaomba nifungulie jambo hili. Kumbe alipokuwa anaomba, siku ya kwanza tu mbingu imeshajibu. Wewe naambia kanuni ya maombi, Mungu sikio lake sio zito, anajibu on the spot. Changamoto ni kwamba sisi hapa binadamu ni watarajiaji kupita kiasi, hatuna utulivu hata kungojea. Yaani unataka kumfanya Mungu kama robot, kama vile unabonyeza tu nani TV kacha imewaka. Hey, ameshaniletea tayari nani. Baba, ninaomba ada za watoto. Kesho nimeokota hizo hapa. Asante Yesu. Sasa atakuwa ni Mungu ama ni robot huyo unayembonyeza tu? Yeye anajibu kwa wakati wake na kwa muda wake na kwa njia zake. Hajibu unavyotaka wewe na kwa muda unaotaka wewe. Ile desturi nani? Hebu tujifunze habari ya Danieli. Akawa mtulivu kwa muda wa majuma mangapi? Na amefunga na kuomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki imekatika, wiki ya pili anafunga na kuomba, bado anaendelea. Wewe umefunga makambi mmoja, alafu unatangazia baba mchungaji, yani nimefunga karibia mara tatu mchungaji, lakini Mungu alijibu. Sio nimetenda dhambi gani? Wewe mara tatu tu unanungunika. Je, ungekuwa Daniel unafunga wiki tatu ungekuwaje? Unajua mara kadhaa maombi yetu hayajibiwi kwa sababu yamechanganyikana na manunguniko, tunaita ni maombi. Mnaelewa takatifu? Mtu ampiga magoti anaanza kuomba. Yes. Nimechoka na ndoa hii. Huyu mwanamume Yesu, ni bora tu niondoke ndani ya nyumba. Hivi ni maombi hayo? Na dada anaomba, amepiga magoti kabisa, anaomba. Nauliza, haya ni maombi au ni manunguniko? Yaani unajua, ngoja tukae tujitathmini. Unapodai umeomba, hebu kaa baada ya kumaliza maombi yako, kuanzia sentensi ya kwanza mpaka ya mwisho, maneno uliyoyatamka, je, ni maombi ama ni manunguniko? Eti nauliza swali. Huwa nawapimaga washiriki. Sasa mchungaji, samahani nilikuwa na maombi maalum. Haya, shida gani dada? Iko hivi mchungaji, mimi nimemaliza shule, huu ni mwaka karibia wa tatu sijapata kazi, nimeapply kila mahali. Sasa mimi najiuliza, si Mungu nimemkosea nini? Maana kwaya naimba, sabato yake natunza, hata zaka kila nikipataka chochote mchungaji, ukweli kabisa kwa pia natoaga. Haya. Ulishawahi kufunga na kuomba? Mchungaji, ile makambi ya mwaka jana nilifunga. Hapo sasa yuko kwenye makambi hapo. Alafu na sabato moja tutangaze zile siku 10 za maombi. Pia nilizifunga mchungaji. Mpaka sasa sijapata majibu. Basi. Na makambi umefunga? Ah, sijafunga bado, lakini mkiniambia mchungaji nitafunga. Haya, tufunge wiki hii. Haya, basi tuombe. Haya. Unapiga magoti anaanza. Mungu wangu, mtumishi wako nimemwambia hata kama unipendi Mungu, simsikie hata yeye. Sasa Sasa unakaa unasema jamani, kumbe ndo maana hayajibiwi. Yakobo anasema hamjibiwi kwa sababu mnaomba namna gani? Vibaya. Hampokei. Mnaomba vibaya. Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja. Mungu wa kanisa hili anajibu maombi. Nina ushuhuda dhahiri, wala sio mara moja wala mara mbili wala mara tatu, ni zaidi zisizohesabika. Anajibu maombi. Changamoto, wewe unaomba ukiwa na mamluki yako nyuma, una kando kando yako, unamwendea Mungu wakati ambapo una changamoto. Yaani mtu wakati wa amani, wakati wa furaha, wakati wa mafanikio, hatumuoni Jumatano ya maombi wala makambi. Anabipu tunakuja anakuja kwenye vipindi vya makambi vile vya ibada kuu, alafu anatangaza yaani makambi ya mwaka tulibarikiwa sana. Umejua makambi, maana makambi ni kuacha shughuli zako na kuchukua wiki nzima makambi. Hayo ndio makambi. Haya makambi ya kudandia vipindi vya ndoa na ibada kuu sio makambi, hivyo ni vituko vya makambi. Alo, mpo ameondoka? Nauliza swali, mpo? Sikilizeni. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 vizuri, ile aya ya 13 nafikiri mpaka 18, utaelewa sikukuu ya makambi manake nini. Makambi anasema ni sawa na mfungo wa kuacha shughuli zako zote, unazifunga, unampatia Bwana siku 7. Ama mfanyie Bwana siku ngapi? Mfanyie Bwana sikukuu yako kwa siku ngapi? 7. Usitoe hata moja kwa ajili yako. Hiyo ni kwa ajili ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Danieli, maandiko anasema tangu siku ya kwanza Mungu alijibu. Ila wakati Gabrieli ametumwa kuleta majibu, hapa njiani pambano ikawa ni gumu. Kumbe mfalme wa Jemi ambaye ni shetani alileta vikwazo. Sasa nataka muelewe desturi ya Mungu hapa, kwamba kumbe unapokuwa umeomba Mungu pale pale, hata anasema hata kama hujanena amekwisha sikia. Maana Mungu anajibu nia, hajibu hizi lips za mdomo. Yaani Mungu hashughuliki na hizi hashughuliki nayo. Anaangalia nia yako ni nini, huwa anabariki nia. Maana angeshughulika na midomo, kuna mahubiri mengi kwenye maombi. Unakuta mtu amepewa kuomba kwenye jumuiya maombi labda Jumatano, anaanza kusema, Baba, sisi watumishi wako tumekusanyika hapa, tumekuwa watu wabaya sana, tumekuwa watu wabaya Baba, tuhurumie tu Baba, utusikie haja zetu, kama ulivyookoa na Israeli ukawatoa Misri kwa mkono wako wa chuma, oh Baba. Hivi huyu anahubiri, anaomba hapo? Nauliza, anaomba anahubiri? Kanuni ya maombi ya jumuiya, Roho Nabii nasema ni dakika moja au dakika ngapi? 2, mwisho. Jamaa, imeleweka mpaka hapo? Lakini mtu anasimama anatumia dakika 10, watu wamepiga magoti mpaka magoti yanauma, anaendelea tu. Ukawavusha Baba, tukawa wajeuri Baba, tuhurumie sisi watoto wako, tumekuwa wajeuri kweli kizazi hiki, kizazi cha nyoka na ukaidi. Lakini Baba, kwa huruma zako na upendo wako ukatupa chakula mana tukala, utafikia alikuwepo. Unajua hayo, unataka umsimamishe nani, hebu nani, hebu acha kwanza. Simama, chukua Biblia, hubiri kwanza, umalize, alafu ndipo tutaomba. Maana umechanganya mahubiri na nini? Na maombi. Jamani, mmenisikia mpaka hapo? Maombi, mama yetu anasema be specific. Uwe maalum kwa kile unachokiombea. Tunaombea watoto wetu wa form 4, be specific. Sawa eh? Acha kumhubiri Bwana katika sala yako ndefu. Acha, amekataa. Nenda kwenye pointi. Kuna changamoto ya ugonjwa. Kama ni mapepo, unakuta mtu anaenda kuombea mapepo anasema, haya tuombe, tu anapiga magoti kabisa. Baba, sisi hatufai. Yaani anaanza kujisalimisha mapema kwenye mapepo. Hayo maombi ya utakaso kayafanye kule chumbani kwanza, ndipo uje kwenye huduma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Yaani mapepo hayanaga mazungumzo na wewe. Wewe umeambiwa nimewapa mamlaka, sawa?
Mkitamka kwa jina la nani? La Yesu. Pepo toka kwa jina la nani? Hakuna mjadala. Sasa unaanza kusema Baba, ni kweli tumechafuka, ututakasa ili tufae kwa huduma hii. Sasa unasema sasa huyu anajihurumia, ataka basi hata kurukia majitu hayo na yenyewe sasa. Na akitishiwa ile pepo linacheka. Na wewe ndio umemalizika hapa. Hata kama baba tu wadhaifu baba, lakini baba msaidie mtume, hayatoki. Hayatokagi hivyo. Mungu amekupa mamlaka. Haleluya. Kwa jina la nani? La Yesu. Litumie jina la nani? Hayatoki kwa jina lako wala kwa sauti yako. Na wala hii biashara ya mapepo tu, huyu mbona anaomba taratibu? Aombe kwa nguvu. Wewe ambaye sauti ndio unamtishia shetani. Ni jina la nani? La Yesu. Kelele hazimtishi nani? Shetani. Danieli wiki 3. Anasema alinipinga siku 21. Bali tazama huyo Mikaeli. Mikaeli ni nani? Yesu. Mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi, wala hapana nisaidiaye juu ya hayo ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Bwana asifiwe. Kumbe pambano linapokuwa gumu, Yesu anakiachia kiti cha enzi, anakuja kwa ajili yako. Jifunze desturi ya Yesu. Kajisome kitabu cha Matendo sura ya 7. Wakati Stefano wanampiga mawe, Stefano anasema akiwa yuko pale akasema, naiona mbingu inafunguka na mwana wa Adamu Yesu Kristo amesimama upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Na wakati alipokwenda mbinguni alikwenda akaketi, ila kwa ajili ya shida yako huwa anasimama. Haleluya. Desturi ya Mungu ndivyo ilivyo. Unapopitia changamoto zozote katika maisha, usipambane na changamoto yako. Kuna mfalme wa mbinguni Mikaeli, yeye afananaye na Mungu, huwa anasimama kwa ajili yako. Katika dhoruba anatembea pamoja nasi. Katika kila jambo lililo gumu, anasema hata kama ni mafuriko, hata kugharikisha, kama ni moto hautateketea. Haleluya. Hebu sikiliza. Kwa hiyo Yesu akabaki na shetani hapo. Sawa? Gabriel akamwambia, nani we, hebu nena, ulikuwa unasemaje? Anahojiwa. Sawa? Jibu linaletwa kwa nani? Kwa Danieli. Ila mimi napenda kauli hii. Danieli, wewe upendwaye sana. Hivi kama kuna kitu ambacho nakitamani katika maisha, niambie mbinguni napendwa. Yaani utajisikiaje? Huwa nawaambiaga watu, kwa mfano aje Mama Samia hapa, mama pale nyuma, aje akwambie, mama za siku mama nani? Hey, kumbe uko Rombo hapa. Hebu njoo tusalimiane, hebu njoo bwana, njoo tusalimiane. Utajisikiaje? Unaona ardhi hata kutembea, unaona hata mwendo unabadilika. Na wewe jamani, wewe mama, yani uko mkorofi shuleni, yani unanichekesha. Mwenzangu umeukata mwenzangu, unapiga story. Unaelewa kabwe? Halafu aondoke rais. Alafu akuachie namba yake, nipatie simu yako bwana. Hajawasiliana siku nyingine. Wewe tangu umekuwa na nini makamu wa rais uje hatujawasiliana na wewe, una vituko, una shida wewe mama nani wewe? Mama Amiri, simu yake inaitwa Amiri, Mama Amiri. Una namba hii moja? Yeye kwako ya zamani ninayo, lakini hii nakupigia mara nyingi sikupati. Hebu nipatie nyingine hapa. Jaza. Titi nyingine anakununganiza. Basi nimekubipu ya kwangu inaishia na hiyo 5, utaiona baadaye. Unaondoka. Sasa unavyoondoka watoto wanakugeukia na kuangalia, jamani, hata mkuu wa mkoa. Alafu kesho kutwa anaenda pale mkoani, mkuu wa mkoa anakuona. Unafikiri anakupokeaje? Kwa woga, sio tu kwa adabu tu, na kwa woga na kutetemeka. Sasa alafu unaingia. Samia vipi? Ya niko hapa, niko na ngoja nimuone mkuu wa mkoa mara moja nitakupigia sasa hivi, nakuja sasa hivi. Yaani wewe utatishia usalama wote. Sasa hao ni binadamu. Sasa Danieli anatamkwa Na muumbaji wa mbingu na nini na nchi, mfalme wa wafalme, mkuu wa majeshi yote ya mbinguni na duniani, si ndio eh? Wewe Daniel, mazungumzo kule mbinguni unazungumzwa sana, wanakujadili sana, unajisikiaje? Yaani kama kuna shauku kubwa, ingelikuwa sio kuzungumza na marais wa dunia hii, ni kuzungumza vizuri na nani? Na Mungu. Lakini hapa kanisani mara kadhaa tunatafuta umaarufu, popularity, si ndio eh? Watu wakuseme vizuri, wakupe uzee wa kanisa, wakupatie ukuu wa huduma, wakupatie ushemasi, wakupatie kazi. Like, unashusha viwango vya Ukristo ili ukubalike mbele za wanadamu. Lakini mbinguni vipi? Alompo ameondoka. Sasa sikiliza, tunapoomba shetani huleta vita, huleta hofu, huleta mashaka. Haujawahi kuomba afu dhambi fulani zinakujia kichwani mpaka unaondoka kwenye magoti ukiwa mnyonge. Uliwahi kusikia kitu kama hicho? Haujawahi kuomba au bado unasema sijui kama nitajibiwa. Haujawahi kuomba kitu kama hicho? Au unaenda hospitali unaambia mkamwombee fulani, mnamfika amekauka, hata kuzungumza hawezi. Unasemaje ukiambiwa uombe? Nani, omba tu, omba tu, nani omba, omba tu. Maana unajua huyu ni wa kukatika, nisije nikaomba hapa akakatika kabla nimemuua mimi. Hii ni vita ya imani. Tunapaswa wakati wote kumtegemea Mikaeli ambaye ni jemedari mkuu anayesimama upande wa wana watu wa nani? Wa Mungu. Maombi kwa wiki 3. Daniel alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake kiasi ya kwamba alijulikana kuwa katika binadamu ndiye aliyekuwa mwaminifu tena mtakatifu. Na kitabu cha Biblia, kitabu chote sura 12 zote za Biblia cha Danieli kimemchora Danieli kama mtu ambaye ni perfect, mkamilifu. Yaani Enoch, Elia, si wakina Abraham, wakina nani, wameandikwa na spot zao. Sawa? Lakini Danieli yeye ana sura 12, wakati Enoko ana paragraph moja katika Biblia. Lakini sura 12 zote hukuti doa la Danieli. Ndio maana nasema wewe upendoe sana. Sio unapendwa tu, upendwa namna gani? Sana. Danieli alikuwa muombaji hodari. Kumbe changamoto ya sisi kurudi nyuma kiroho mara kadhaa ni kuwa wakavu kama vilima vya Gilboa katika maisha yetu. Yaani milima iliyokaukiwa na umande, hauna maji na manyunyu ya Roho Mtakatifu. Changamoto ni hiyo. Unajua, niwaambie kitu kimoja. Imegundulika kwenye utafiti kwamba Waadventista wa Sabato wengi wanasoma lesoni zao hawazielewi, kwa sababu wanasoma pasipo maombi. Unajua kuna tofauti ya kusoma hivi. Hebu tuombe. Baba, tunakuomba utuongoze tunaposoma neno lako, tulielewe katika jina lako Yesu, amina. Jamani, sasa hii lesoni Bwana imenibariki. Inasema kwamba, hebu ngoja nisome hapa. Unaona eh? Yaani hata anachotaka kukisoma hakielewi. Kuna kitu ambacho kinaitwa Sabbath School Alive. Inakazia mambo makubwa matatu: usomaji wa neno la Mungu na maombi. Yaani hilo ni kipengele namba 1. Cha pili, mahusiano. Cha tatu, utume. Sawa eh? Kama light tungeisoma lesoni ile pamoja na maombi, pangelikuwa na badiliko kubwa sana ndani ya kanisa letu bila mahubiri. Kwa lesoni inaandaliwa kwa kicho na maombi, kuanzia kwa mtunzi mwenyewe na hatimaye kwa ile baraza la shule ya Sabato la ulimwengu wanapopitia na kuweka input zao kwa maombi, alafu wanapoitoa kwetu tulipaswa kuisoma kwa maombi. Unaisomaje kwa maombi? Ninaomba Mungu nisaidie, fungua moyo wangu, fungua macho yangu ya kiroho na fungua masikio yangu ya kiroho nisikie sauti hii. Sawa eh? Baada ya kulisoma neno, unapomaliza unakuwa na dakika za kumeditate, kutafakari. Mungu unasema nami juu ya nini hapo? Ulipozungumza hivi kwamba Musa akafanya 1 2 3, je, mimi kama Musa wa leo kuna mambo kadhaa nimefanya, nami nifanyeje? Unaelewa mpaka hapo eh? Huko ni kusoma kwa maombi ya kutafakari na maombi binafsi. Wengi wanasoma lesoni ili apate hoja ya kujadili Jumamosi. Kwa anaipitia apate mada ya kwamba na yeye aonekane ameisoma. Lakini hali hiyo inaleta ukavu wa kiroho ndani ya kanisa. Maana mtu mmoja aliwahi kuhoji, hizi lesoni zote tunazotungiwa hizi, mara Roho Mtakatifu, mara sijui nini, hivi kwa nini hazitubadilishi? Tuko vile vile. Hili neno tuna, yani kama kuna kanisa linalochakata neno la Mungu vizuri ni sisi. Na kama kuna kipengele kinachobadilisha maisha ya watu ni neno hili. Lakini kwa nini hatuumbii upya? Chuki, uadui, fitina, faraka vimo miongoni mwetu. Wizi wa zaka na sadaka, uvunjaji wa sabato uko miongoni mwetu. Hivi mafundisho ya utunzaji wa sabato hatufundishwi kwenye lesoni? Nauliza, hatufundishwi? Hatufundishwi. Lakini wangapi ambao Ijumaa jua limezama ndio anatoka sokoni kununua vitu? Ni wangapi ambao jua limezama saa 2 usiku ndio anapasi shati lake, suruali yake, sketi yake, blouse yake ya kwenda kanisani? Ni wangapi ambapo asubuhi anaamka ndipo anakumbuka leo si nivae nini? Na anajiita Mwadventista, anajiita mwana marejeo. Ni Waadventista wangapi leo wanaendelea kupika chakula siku ya Sabato? Tena wanamfanya Mungu ni mshamba. Ambia Mungu, unajua zamani hili fungu lilikuwa nasema okeni mtakachoka, tokoseni mtakachotokosa. Alimaanisha kuni, kutumia kuni. Lakini siku hizi kuna rice cooker. Namwambia Yesu, Yesu angalia, hebu Yesu angalia tu. Unaona? Yaani hapa hata akitumia muda dakika 5 tu utaona kimeshaiva Yesu. Yaani Yesu wake ni mshamba, amepitwa na wakati. Huyu yaani yeye sasa hivi ni mjanja sana kuliko Yesu. Anatumia rice cooker. Unaona hapa Yesu? Yaani dakika 5 afu utaona hiyo nyekundu itazima tu itakuwa kijani, kizima kijani, yaani tayari kimeshaiva. Wala hata uchoki, wala hata uchoki Yesu. Sikiliza, na rice cooker yako utachomwa nayo. Maana kilichokatazwa kwenye Biblia na Roho Nabii ni kitendo cha kupika, sio aina gani ya vitu vya kupikia. Mpo? Na usiniambie chakula kilichopikwa jana kinaharibika. Wewe ndiye mharibifu. Maana lile fungu linasema kile kitakachosalia kilindwe mpaka kesho. Alafu Musa anasema haya kuleni hivi leo. Hawaambii pikeni hichi kilichobakia mlichobakia. Maana waliambiwa kote mara ngapi? Mara mbili. Wakaambiwa wapike vyote, kinachobakia kilindwe na kutunzwa mpaka kesho. Kutunzwa maana yake nini? Sasa uzuri wa ile fungu alikuandikiwaga Rombo. Limeandikiwa kule Palestina kwenye jangwa lenye nyuzi joto zaidi ya 35, zaidi ya Dar es Salaam. Ili wale wa Rombo na Mbeya mseme mkatoa udhuru. Maana msema Yesu, sasa wewe uliandikia ile fungu Mbeya penye baridi kali, sisi wa Dar es Salaam itakuwaje kwenye joto kali? Sikitachacha. Aliona kuchacha kwenu akaliandikia kule jangwani. Mpo umeondoka. Unajua Sabato, mnaimiliki Sabato kama mali yenu. Yaani kama ni ya kwenu, kama ni ya kwenu hivi. Hii sio ya kwetu. Sabato ni ya Mungu. Umeelewa kabwe? Wao wameambia siku sitafanya kazi, utende mambo yako mangapi? Yote. Lakini ukishasikia neno la Biblia lakini, airisha mengine yote.
Siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu, usifanye kazi yo. Kupika ni kazi. Nasema kupika nayo ni kazi. Tena inalipwa, wanaajiriwa kabisa kwenye mahoteli, wanaajiriwa kwa kupika na kudeki. Mhubiri anaendelea kanisani. Sasa huyu baba naye anachelewa. Sasa hivi saa 7 jamani, sitakula saa ngapi jamani, hata sijapika. Watu wengine wa makwazo tu. Wewe uasi wako ndio tusababishe tumalize mahubiri haraka. Kwa hiyo niambie, mama yetu alionyeshwa kundi la umati wa watu ambao ni waovu wa karne zote. Sawa eh? Lakini mbele ya kundi akaona kundi dogo wanalia, anasema agony in his spirit, kwa maumivu makali ya kiroho. Akahoji malaika, akamuuliza malaika, wale hawa nyuma nimeelewa wengi hawa, wale wachache pale ni akina nani hao? Akaambia hao walikuwa wa sabato hapo mwanzo, walitunza sabato hapo mwanzo wakaiacha, na hivyo wamepimwa katika mizani, wameonekana wamepungua. Kwa sababu gani? Jawabu kwenye mapindo mavazi imeandikwa kwa sababu walikanyagisha sabato ya Bwana miguuni pao. Kwa hiyo kitakachowaacha Waadventista wengi ni kwa sababu sabato mmeimiliki na kuikanyaga kwenye miguu yenu. Unatunza sabato Jumamosi kama Jumapili. Yaani leo umegeuza sabato kuwa Jumapili. Unakuta mzee wa kanisa anatoka hapo nje anaongea na simu. Halo? Yeah. Yaani nilikuwa kanisani nimetoka tu mara moja kusikia narudi kwenye matangazo. Sasa huyu jamaa amekupa maboksi mangapi? 43. Mbona tukubaliana 52? Haya basi, basi kwa mmeshafika na fuso, mko wapi? Ndio tukaribia Marangu. Sasa mpaka Marangu hapo nitachelewa. Sasa ukifika kwa nani hapo nani mwambie nani Ngoi. Apakue maboksi yake tu hapo pembeni barazani mwake. Alafu jioni sabato kisha nitaingiza hapo ndani. Alafu lakini mwambie kila anayepakua boksi moja 300, sitalipa 500. Unanielewa mpaka hapo? Maana hana faida ya maboksi. Hana faida kwa kweli. Mwambie 300, waambie kila yao vijana wake, waambie 300. Awalipe mimi kijana nenda mrishia zake, maana naingia sasa hivi kwenye matangazo nitazima simu. Asante. Hivi huyu jamaa ameshapakua na kila kitu hapo. Siende tu yani aachie mimbari yetu aende kule. Si ndio? Kwa kuna uasi mkubwa ndani ya kanisa katika swala la utunzaji wa nini? Wa Sabato. Tumekosa utii mbele za Mungu. Yaani Mungu amekupa siku 6 zako. Yeye amechukua kamoja. Urafi tunakula mpaka ya Mungu. Amekupa 1 ya 10 ya mapato yako. Yaani tunataka tubugie vyote na vya Mungu. Hivi binadamu Mungu atufanyeje? Unajua tumekosa nidhamu sana, si ndio eh? Sasa sikiliza. Basi wale mawaziri, Daniel alipokuwa amefanikiwa, wale mawaziri wakamwonea wivu. Sasa wakatafuta njia. Huyu jamaa kwenye uzinzi hayumo, kwenye rushwa hapokei, kuwahi kazini anawahi, kila makosa ameyatafutiza wameyakosa. Baadaye mmoja akatoa wazo akasema, sikilizeni, ukitaka kukosana na Daniel, gusa habari ya Mungu wake. Nakwambia patachanika. Hapo nakwambia patachanika. Na mfahamu yule baba. Kwa nini? Daniel kumbe kila mtu alimhubiri habari za Mungu wapi? Wa Israeli. Hata wafalme Nebukadnezar alimhubiri. Wafalme wote waliofuata aliwahubiri. Lakini kwa Dario akamhubiri habari ya Mungu na matendo yake makuu. Akamwambia Dario, mimi babu zangu kule kwetu wakati wanatoka Misri, tulikuwa utumwani kwa Misri zamani sisi. Sasa siku moja wakati wanavuka bahari, unajua Waarabu wanapenda mambo ya hadithi. Wanavuka ile, wanataka kuvuka bahari. Yule wameshatoka, Farao akawafuatilia nyuma. Anafika, wanatazama vumbi. Maaskari wanakuja wengi na vumbi linatimka. Sasa ghafla wakutana na bahari hapo nyuma. Watu wakaanza kulia. Huku kuna mlima, huku kuna mlima, hamna mahali pa kukimbia. Wakafanyaje sasa? Sasa Mungu akamwambia Musa, yule kiongozi wetu, nyoosha fimbo yako baharini. Akanyosha. Bahari kupasuka. Wakaingia ndani ya maji. Bahari ikapasuka, milima ikawa mikubwa hivi. Wakapita nchi kavu.
Nchi kavu kabisa. Yaani wanapita pale nchi kavu hivi, yaani kwenye mchanga wakavuka. Sasa baadaye nani? Farao na watu wake wakaingia na wao. Mungu akaweka speed governor kwenye magari haya. Ile speed governor magari kama yatembei. Si wengine wakaamua kushuka, akijaribu kukimbia wale wapiga hatua kile hawaendi. Sasa inakuaje? Ni Mungu. Ni Mungu wetu huyo. Mungu aliyeumba hiyo bahari anaanza kuzungumza nayo. Sasa ikawaje? Wakavuka wazee wetu wote, wakavuka. Hapa basi wakaanza kumsifu, wakamsifu. Baadaye wanakaribia, Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako. Maji yakarudi, yakawaua askari zaidi ya 600,000 na magari yao yote. Wakafa. Na Farao naye akafa humo humo. Wakafa wote. Anatabasamu. Yule Mungu wetu. Unajua baadaye tukaendelea kufika njiani pale hawana maji. Unajua ile jangwa la hapa na ni hapa, ukitoka Kadesh Barnea hapa mbele hapa kwa mbele hivi kuna miamba mikubwa hapa. Sasa pale wakaanza kutafuta maji. Jua ni kali, si unafahamu ile jua? Najua nimepita hapa wakati naenda nani, naelekea Misri hapo kwenye utawala wangu. Sasa pale wakawa wamekosa maji. Na hakuna nyumba, si unakumbuka pale hakuna nyumba. Akaambia pige mwamba. Mwamba. Akapiga tu mwamba hivi. Maji, maji huyu mwamba. Ni Mungu huyo. Ni Mungu huyo. Ya, anaeleza sifa na matendo ya nani? Ya Mungu. Kwamba huyu Mungu nayemtumikia ni Mungu mkuu. Hata sisi kuletwa hapo utumwani ametuadhibu tu, sio kwamba mnatuweza ninyi. Angeamua kuwasambaratisha, angewasambaratisha. Anawaeleza kuna siku moja kuna mfalme mmoja wa nani, mfalme wa Damascus huku Syria, wa Ashuru. Akaja jeshi lake zaidi ya 180,000. Unajua Mungu alichofanya? Wakati huo mfalme anatetemeka, Yehoshafati pale na kadhalika, wameomba. Mungu akatuma tu malaika mmoja tu, malaika mmoja. Asubuhi kama wote maiti. Walikuja na bunduki na mizinga. Wala. Yaani alifanya tu wa wote. Kwa hiyo sisi kuwepo hapa tulimkosea huyu Mungu. Ndio maana mmetutawala. Lakini akiamua hata sana tukomboa tu. Asema kweli Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu. Sasa huo ushuhuda huo ulibaki ndani ya moyo nani? Wa Dario. Sasa hawa walifahamu. Sasa wakapanga njama. Wakaenda kwa mfalme wakamsifia. Basi mawaziri na maamiri wakamtafuta sana kupata sababu kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Sasa nakuuliza, unafanya kazi serikalini au kwenye ofisi za watu, je, unaendaga kazini saa ngapi? Utafukuzwa kazi si rahisi tu. Wanasema huyu tumtegee, huwa anachelewa kazini. Dakika umekukamata tu, huwa anaondoka kabla muda wa kazi, maana huna uaminifu. Akitaka kukamata, kuna njama, umekula rushwa, wanakukamata tu, unafukuzwa kirahisi tu. Ila wakatafutiza kwa Danieli ikakosekana. Wakasema tuguse katika sheria ya Mungu wake. Maana Daniel alifundishwa tangu utoto habari ya amri 10 za nani? Za Mungu. Mama alikuwa mwalimu mzuri, aliweka akiba. Wivu ni sumu ya maendeleo. Daniel alikuwa mwaminifu kwa mambo yote. Watu wakamwonea wivu. Yaani hata hapa kanisani ukifanya vizuri sana, watu wakakuzungumza vizuri, watu watakupenda wote. Watakuonea wivu. Sikiliza. Wivu ni mbaya sana, unaharibu maendeleo. Sasa sikiliza mashtaka haya yanapokwenda kuhitimisha. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, uishi milele. Wakamsifu. Piga marufuku, tia muhuri. Akakubali. Sasa unajua katu Daniel hayupo. Wakaweka signature pale. Hasira na ghadhabu ya shetani nyakati zote ni kwa ajili ya watu waaminifu. Yaani shetani ukikosa uaminifu hana shida na wewe. Unapoamua kunyanyua viwango vya maisha ya Ukristo wako, sabato ya Mungu unatunza, zaka unalipa, hapo ndipo mashambulizi ya magonjwa, changamoto na kujia, mpaka unasema Mungu, mbona zamani haikuwa hivi? Ni kwa sababu umenyanyua viwango vya nini? Vya uaminifu. Lakini ni bora upitie changamoto na Yesu ili Mikaeli asimame upande wako kuliko upitie changamoto bila Yesu, utakwisha. Sikiliza, maombi yanaleta ushindi dhidi ya fitina, chuki na nini? Ghadhabu. Sifa zinaponza. Sifa zinafanya nini? Kijana anataka kumwamsha binti hapa kanisani, anambia Joy, unatembea kama malaika, cheki mtoto umeumbika wewe. Hebu acha utani bwana, acha utani. Mchokozi wewe nani Abdalla, acha ujinga wewe. Lakini moyoni amefurahi. Kumbe akajui shetani anakatafuta. Ngoja kwambie Joy, kwambie kanisani pale. Yaani wewe ungegombea umisi Rombo na kwambia unapita. Toto miguu ya bia. Hey! Bwana chotani, wewe mtu ukoje mbona mchokozi? Mimi sitaki uchokozi. Kumbe kamesha, yani kanaendelea kumalizika hapo. Hakajui shetani yuko kazini, hakajui. Kazi ya shetani ni kuyapandisha mabega yanyanyuke wapi? Juu. Ujione kanisani hapa hakuna kama wewe. Kwenye kuimba, hey, solo yako, yani mimi unajua kwenye kwaya yenu huwa mara nyingi nikikaa ukiona nimekodoa macho sana na kusikiliza solo yako. Huwa inanibariki sana. Kwani na nini? Yaani kwambia, yani solo yako kama nani yule wa Kurasini yule. Yaani inavuta, yani kuna namna fulani unaimbaga hivi. Mbona mimi naona kawaida tu jamani. Unaenda yuko kazini hapo shetani. Wewe ufahamu tu. Na mwisho wa yote akikutamkia lolote ukatai. Maana ameshakupamba na unaona wengine wakusifu. Ni kama wanawake wengi wanaangushwa kwenye ndoa zao. Kwa sababu hiyo hiyo anatoka vizuri nyumbani, mume hajasema lolote. Anakuja, mama, hivi leo wapi leo? Mbona umependeza hivyo? Hebu acha utani bwana. Kwani si kawaida tu, mbona ni kawaida yangu? Ah, mna mama leo umetokelezea leo. Ah, baadaye anarudi nyumbani. Asi, hii mbona mume wangu alioni? Hii mbona hata alinisifu? Hivi baba sijui likoje? Sijui kama alioni hivi. Unaona maneno hayo? Huyu anayekusifu huyo atatuma posa. Na utaelewa ukiwa umechelewa. Sifa zinaua. Mtu anapokupongeza kwa lolote jema, nenda kapige magoti, mwambie Mungu nisaidie nisianguke. Umeelewa mpaka hapo? Maana shetani yupo kazini, anaweza kawatumia watu kabisa ambao wanafikiri kabisa hao ni watu wa Mungu, kumbe ni maadui. Wametumwa na adui. Mbele ya watakatifu. Sasa Daniel alipogundua mambo yamekamilika, ngoja niwaambie siri moja sasa hapa. Usipende kuleta manunguniko kila siku kwa wanadamu, hawatakusaidia. Umeelewa mpaka hapo? Una mgogoro kwenye ndoa yako, piga magoti, ongea na Mungu wako, atasuluhisha. Bwana asifiwe. Wewe kila dakika kwa mchungaji, kwa mzee wa kanisa, wewe ukamwambia mama yangu, wewe baba yangu, wewe umepoteza mwelekeo wa maisha. Daniel, kumbuka ni waziri mkuu, si ndio? Kile kikao aliyetakiwa kuitisha kikao cha mawaziri ni nani? Ni Daniel. Lakini wamemzunguka na Daniel angeenda tu kumwambia Dario, hii ajenda iliyoletwa hapa ni batili, maana kikao sikuitisha mimi. Angeshinda. Alipogundua hilo, yeye akasema sipambani na nani? Na wanadamu. Kama desturi yake, akafungua madirisha yake kama kawaida kuomba kwa Mungu wake. Kuto mara ngapi? Mara tatu. Kuto mara ngapi? Tulia kidogo hapo. Mwadventista, wiki mara tatu inanishinda. Hivi Yesu akija leo akamkuta Muislamu anakwenda msikitini kutwa mara tano kwa wiki mara 35, alafu mimi ambaye nakuja Sabato mara moja tu kutwa wiki nzima, nani anayetakiwa kuchukuliwa kwenda mbinguni? Eh? Si Muislamu? Saa 11 Allahu Akbar, yuko msikitini. Wewe ndo unakoroma. Halafu Yesu huyu aje kubebe wewe. Hapo Yesu hapo macho yake atakuwa amepinda kabisa, hajaona sawa sawa. Mungu haangalii dini, anaangalia uchaji wa Mungu. Kama ingekuwa kuingia kwenye kanisa tu mlangoni pa tayari mbinguni, angekuwa na watakatifu feki wengi mno. Umeelewa watakatifu mpaka hapo? Mungu anaangalia uchaji wa nani? Ndio maana Mungu ni Mungu wa mataifa mangapi? Yote. Na ni Mungu wa watu wangapi? Wa wote wenye mwili. Jamani, imeeleweka mpaka hapo? Yule ana nuru alionayo, na wewe una nuru kubwa zaidi. Kama nuru yako kubwa kuitendea kazi, mbingu hutaenda. Yule anaweza akachukua mwenye nuru ndogo akaokolewa. Jamani, imeeleweka mpaka hapo? Sasa sikiliza. Huyu Danieli hakuomba kuto mara tatu kwa sababu ya shida. Ilikuwa ni desturi yake.
Kuna wengine huja kanisani maombi ya Jumatano kwa sababu amekumbana na changamoto huko kazini. Kwa hiyo unaona jamani, unakuta mtakatifu unamwona kabisa anatembea kwa kunyata kabisa. Kama vile yani kwamba leo ndo yani ni mtakatifu. Anakuja anatembea cha cha, alafu anakuja anakaa. Hapa amekuja maombi ya Jumatano tena kaa viti vya mbele. Amen. Alafu anatulia anasikiliza. Oh, amina. Amina. Unasema ah, huyu baba leo kuja kuna nini leo? Kumbe kapigika huko alikotoka huko. Kapokea viboko kwa alikotoka huko. Lakini ngoja kafanikiwe, hutakaona. Anabipu kanisani. Sabato yenyewe saa 4:30 ndio unamwona anakuja kanisani. Ngoja apigwe, utasikia mtakatifu anaanza. Hivi jamani, hivi shule ya Sabato haijaanza jamani? Yaani anahoji. Kumbe amepokea viboko. Danieli kwake Mungu alikuwa Mungu. Wakati wa dhoruba alibaki kwa nani? Mungu. Wakati wa amani alibaki kwa nani? Mungu. Pawe na jua Mungu atabaki kwa nani? Mungu. Pawe na mvua bado Mungu atakuwa nani? Mungu. Bwana asifiwe. Usimwabudu Mungu kwa majira. Mwabudu Mungu wa milele. Jamani, imeeleweka mpaka hapo? Ni Mungu wa season ngapi? Hali zote. Tusije kanisani maombi ya Jumatano kumtafuta Mungu wakati wa shida. Eti naombea mambo yangu. Ah ah. Eti kwa hiyo Jumatano nakwenda kuyachota maombi yako yajibiwe. Hapana. Furaha iwe kwenda kumwabudu Mungu. Niwe na njaa na kiu ya kumtafuta nani? Mungu. Nyakati ngapi? Zote. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa sikiliza. Biblia inasema Daniel aliyafungua madirisha kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti kila siku akasali akamshukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Wakamwona Daniel. Kwa hiyo kama wakati ungekuwa na simu, ungechukua simu, hey, bwana huyo sasa anatafuta ukorofi tu. Hey, alomrekodi vizuri maana sasa huyu. Hey, tumeambiwa mwezi mmoja ameshindwa kuvumilia. Huyu ni ukorofi tu. Tena mtu mwenyewe ni wakuja huyu. Ha, nani rekodi simu yako vizuri. Ah, hii lazima mfalme tumuonyeshe. Fanya mzaha hapa. Si, watu wote tumeahirisha mambo yetu. Hatumwabudu Mungu Marduk wala Mungu Beli, tumeacha. Yana analeta utani. Kwani si hatuna Mungu hapa? Nani hebu nani? Rekodi vizuri. Sio katika ya kwa mpaka namaliza. Wakaenda kwa mfalme. Maandiko yanasema alipofika akasema, mfalme, tumeenda fulani nani hapa nani hivyo, si ulisema kwamba kwa mwezi mmoja, na leo ni karibia wiki ya pili sasa, hata mwezi hujaisha. Tumemkuta bwana mmoja nani wanaitwa huyu? Yaani hata jina wakumbuke. Huyu nani hawa? Walichukuliwa utumwani nani? Huku yani ni mmoja wapo watumwa walichukuliwa huku Israeli huko. Nani anaitwa nani huyu? Anaitwa nani huyu? Nani Belshaza. Unajua limeniumiza mfalme, limeniumiza sana yani. Unajua afadhali si watu wadogo tungekuwa tungekudharau. Like kiongozi wetu tunayemtazama yeye. Mfalme aliposikia tu Daniel ametajwa, maandiko yanasema mudi ikabadilika. Kumbe sifa zote nilizokuwa anasifiwa alikuwa anatafutwa huyu. Sio kweli kwamba mimi ni wa maana. Akaanza kumtetea tangu asubuhi. Anapambana kumtetea mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Na alifahamu kabisa kwamba kitakatifu cha Mungu hakiliki. Yaani unapogusa vitakatifu unagusa mboni ya jicho la nani? La Mungu. Kwa anapambana, anapambana, ndipo hatimaye anasema jamani, sikilize Daniel, jamani huyu ni waziri mkuu. Akamwambia sawa mfalme. Yaani unajua kwenye mkataba, unajua ilikuwa imeandikwa kisheria pale. Kwenye mkataba wanasema isipokuwa kwako yani nani tulitaka tuongeze na Danieli. Sasa hapa ndo tumefanya makosa hapa. Hapa tumekosea. Akajaribu akasema, lakini jamani kumbukeni kabisa Daniel anamwabudu Mungu muumbaji. Hata sisi ni viumbe wake. Tena yule Mungu ni wa ajabu. Aliwavusha wana, nakumbuka alituhadithia. Sasa ila hapa tumekosea, tumeandika isipokuwa kwa Mungu mwingine. Aya, hapa sema ingetakiwa tuandike na Mungu wa mbinguni wa Danieli. Hapa ndo kosa hapa. Yaani hapa ndo kwenye mkataba hapa tumefanyia makosa hapa. Hapa ndo Sasa Sasa mfalme tumfanyaje? Na sheria si unajua media haibadiliki. Akapambana dakika za mwisho. Jamani, nafikiri tuliache tu hili jambo, halina shida sana. Mwache kwa kweli ni waziri mkuu. Mwisho wa yote, jua linakaribia kuzama, bendera inataka kushushwa. Kanuni kwamba lazima amri itekelezwe kabla bendera kushushwa. Sawa? Ndipo anaulizwa swali moja, mfalme sikiliza, chagua mambo mawili, aidha cheo kiachie ama mtoe Daniel. Mambo mangapi? Binadamu anavyopenda cheo akaamua kugusa vitakatifu. Kitakatifu cha nani? Cha Mungu, ili ya kwamba atunze madaraka. Yaani kama wewe hapa na mimi unaona kabisa, yaani unaona nyumba karibia, yani umepiga nyumba yako vizuri, kuna tiles umebakiza na kumalizia gypsum, na hapo kuna zaka ya Mungu. Unasema ngoja tu nitumie alafu nitairudisha baadaye. Unatumia zaka ya Mungu. Kitakatifu hakiliki. Huwa kikilika kinatoka na utumbo. Yaani hakuna zaka inayoliwa ikabaki salama. Niwaambie kitu hicho. Nikwambie zaka huwa hailiki. Hata mkijidanganya ukijiambia mbona mimi mchungaji nimekula sana, ila nikuulize umeenda wapi? Maana uko pale pale na bado hukumu inakusubiri ya madeni ya mbinguni. Sasa Mikaeli, Daniel alipogundua hilo, yeye akaenda kuomba. Hakuna haja uongo akupeleka chochote. Maana alikuwa ni mwinjilisti hodari, alikuwa mwombaji hodari, alikuwa msomaji wa ahadi za Mungu. Aling'ang'ana nyakati zote. Alishuhudia ukuu na matendo ya Mungu. Daniel, maombi kwake ilikuwa ndio silaha kuu ya mwisho. Basi mfalme alipoona maneno alikasirika sana. Akakaza moyo. Anakasirika sio kwa sababu Daniel ameabudu, amekasirika kwamba amenifanyia njama nikosana na mambo na mtakatifu wa Mungu. Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Akamwambia mfalme, ujue ya kuwa ni sheria wa Medi na Wajemi lisibadilike neno lolote leo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa ndani ya maandiko yanasema wataka kumtupa kwenye tundu la simba. Sasa sikilizeni na hitimisha, sikilizeni makini hapa. Usiponielewa kwingine kote, tumia utulivu hapa. Yaani kama hii ninaweza kuifanya kama summary ya msingi. Napohitimisha. Sikiliza. Wakati binadamu anaposhindwa kuokoa, Mungu anatumia hata wanyama kuokoa. Wakati binadamu anaposhindwa kutekeleza maagizo ya Mungu, Mungu yaweza akanyanyua hata mawe kutekeleza maagizo yake. Unaelewa hilo jambo? Wakati Mungu anapoona unakataa wajibu mzito aliyokupatia kwa sababu ya manufaa yako, Mungu yaweza akanyanyua hata punda akafanya kwa niaba yake. Maana dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Kwa Dario umeshindwa kumwokoa Danieli kwa sababu ya cheo chako. Tena pale pale ungewakamata waambie hichi kikao nani alikiitisha, na ungewasweka ndani wote, kwa sababu hao ni matapeli. Ila kaona ametishiwa mafanikio yake. Mwisho Mungu akatuma malaika kwenda kwenye tundu la simba. Neno linalozungumzwa pale kuwafumba makanwa, sawa? Ametumia neno linaloitwa saugari. Saugari ni kufumba kinywa. Neno saugari, to shut up, kunyamazisha. Yaani kwa mfano mchungaji hapa amesema oh, Mwanga yuko hivi na hivi, sijui nini na nini na nini, alafu nyinyi mkaja kuniambia. Sasa njia ya uongo nini? Aya, njoo nani? Njoo samani pasa. Umemwambia John kwamba nimefanya 1 2 3. Ah, wala msisema hapo umemfumba kinywa. Ile ungeendelea tu kufanya kwa wana amesema ah, jamani, unaanza kumchukia tu. Hapo unafanya dhambi. Kumfumba kinywa ni kumnyamazisha mtu kwa kile alichokitenda. Maneno utakayomwambia yanamfumba kinywa. Acha uongo. Wewe ni mtumishi wa Mungu, usirudie tena. Hayo maneno yamemfumba nini? Kinywa. Kuanzia hapo atasema tena. Kwa hiyo yule malaika alipokwenda akakuta simba. Si niwaambia simba anakaa anakula mlo mmoja kwa siku ngapi? Sasa wale simba inasadikika walikuwa na zaidi ya wiki tayari imeshakatika. Kwa hiyo wana njaa kali.
Na wakati huo wahalifu walipatikana, maana walikuwa kwenye pango fulani wamewekwa kwa ajili ya wahalifu, walikuwa wanatupiwa pale kula nyama za wahalifu. Na hakuna mhalifu wakati huo, maana wote wanamheshimu mfalme kwa mwezi mzima. Daniel ndiye amepatikana. Malaika akafika akamwambia, nyie simba, na mko wengi najua, na njaa sana. Sasa sikilizeni. Haya matumbo yenu hayo yana njaa. Ila ili mbarikiwe msiguse kitakatifu cha Mungu kinakuja sasa hivi. He? Kitakatifu cha Mungu kinakuja sasa, kitaingia. Vishindo viko huko tayari vimeshaanza. Kwa hiyo cha kufanya ninataka niwaahidi mibaraka. Mtakapokuwa waaminifu kumwacha mtakatifu wa Bwana kutokumla zaka ya Bwana, mkimtolea Bwana, nataka niwaambie mtabarikiwa, matumbo yenu yatashindiliwa nyama tele. Simba akasema sawa sawa. Mmoja akauliza swali, naomba kuuliza mtumishi, hiyo zaka ya Mungu tutaijuaje sasa? Ni mnene, mrefu, mwembamba? Mtakosea. Cha kwanza kitakachoingia mtoleeni Bwana kwanza, vingine vyote kuleni na kumaliza kabisa. Unajua niambie, mimi ni mchungaji, si ndio? Hii pochi yangu hii mnaiona hii ina vyumba, huwa napenda kutolea mfano, ina vyumba hapa, kuna zipo hapa. Sasa mtu mmoja anakuambia, mchungaji bwana, chukua 10,000 ukanywe soda bwana, tunajuana siku nyingi. Soda shilingi ngapi? Lakini nimepewa 1000. Sasa hii 10 nimepewa, ni mbato mpaka hapo. Na mimi nadaiwa na Mungu, si ndio mpaka hapo? Nimepewa, ni yangu sasa. Lazima nitoe nini? Zaka. Kwa kuwa na mimi mwanadamu naye jaribio kama wewe, namalizana na Mungu mapema. Sasa zaka na sadaka ni shilingi ngapi? 2000. Huwa naichukua naichimbia kwenye pataka. Hii zipu hii napaita patakatifu pa patakatifu. Huwa sielewi kitu kingine. Kwa naweka hapa patakatifu pa patakatifu, naenga nafunga kabisa, Baba tuachane. Maana hata mimi mwanadamu nina nyama na naweka hiyo 2000. 2000 zaka na sadaka naweka mfukoni. Maana nikicheza wewe naweka 2000 ya kwako, si ndio? Sikuwa na pesa kwa huyu jamaa akasema, kwa kweli Mungu ameniona jamaa, amemtuma mtumishi wake, ameletea 10,000 kwa wewe. Maana nilikuwa sijui nitakula nini njiani. Si ndio unasemaga hivyo? Shetani naye huwa hachezagi mbali akishaona hivyo. Machinga anakuja na mashati. Hello. Mzee, shati ile kali, unataka upendeze mzee wangu. Mtumishi, afu tena utafikia kwamba ameshajua kwamba ni mchungaji. Mtumishi, nataka upendeze. Hii bwana, hii kwa kuwahudumia watakatifu hii iko vizuri sana. Shilingi ngapi? Hilo shati nauza shilingi 40,000. Yeye anakuambia shilingi ngapi? 25,000. Asema imebahatika. Ili shati kali namna hii. Bana, punguza basi. Yaani nakwambia mzee, hii shati tunaijua hapa ukienda Kariakoo 45,000 hii. Mimi nakuzia tena, nataka upendeze mzee wangu. Na mbaki matano tu haya hapa. Mimi nataka nimalize sasa hivi nirudi nikanunue mzigo mwingine. Ndio maana nauza bei nafuu ili nimalize tu mzigo. Machinga yeye unajua kabisa ni anazungumza sasa hiyo, kumbe shetani anachochea hapo ndani yake. Na wewe moyo sasa unataka kufukuta, nitalipata wapi tena? Na mimi nilikuwa natamani kulinunua ile shati. Mzee, haya basi fanya 20 basi. Yaani hii ndio bei yangu ya mwisho. Bana hamna bana, unajua hapa sina hela kabisa, na shilingi 10,000 tu hapa. Mzee wewe unaleta mzao wewe. Ya 40 10,000. Mzee unaona haya bwana, kwa heri bwana, labda sio riziki bwana. Anaondoka anazunguka huko. Anarudi amebaki sasa kamoja. Akamwambia mzee, haya bwana. Kijana nataka upendeze. 15 sasa ya mwisho umalizie tena na kurushia hapo. Haya, malizia mzee. Sasa una 12,000 kwenye pochi na unamfunulia kabisa. Angalia jamani. Yaani na aka 12. Wewe mzee, naona sasa mzee wangu sitakuwa na lawama juu yako. Nimeamua upendeze mzee wangu, mtumishi wa Mungu upendeze, maana ni sadaka natoa. Hii shati hata sijaiba, unaniona kabisa nimemaliza mzigo, nimebaki na hako kamoja, na ninajua Mwenyezi Mungu anataka uvae. Ai! Tunaona mahubiri mazuri mpaka hapo. Sasa sijatoa ile zaka. Dakika chache nasema, yani bana iko 12. Bana mimi basi haya bana leta, na naona kama vile utaki bana, anafunga kashati kake anajifanya.